Naitwa Abdulmalik Molel, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link ambayo ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi. To be honest, I'm very happy kwa msimu huu wa Sabasaba, hasa katika maonesho haya ya 41 ya kimataifa ya biashara nchini Tanzania, yaliyoanza tangu tarehe 28 mwezi wa 6 na tunaendelea, na Mheshimiwa President ameongeza mpaka tarehe 13 ya mwezi wa 7, kwa maana ya kwamba yameongezewa siku. Mimi tu niseme kwamba vijana wamekuwa wamehamasika, wanafunzi ni wengi kwenye mabanda yetu na mimi niwashukuru sana, lakini not only that, wazazi naona muda wote wazazi wanajaa kwenye mabanda, lakini kikubwa labda niweze kueleza wazazi na Watanzania kwa ujumla ambao bado hamjabahatika kufika katika maonesho haya ni kwamba banda la Global Education Link linatoa zile huduma ikiwa kama mzazi ama mwanafunzi anahitaji mwanae aweze kusoma katika vyuo vikuu vya nje ya nchi, na unahitaji kupata admission, kujua chuo ambacho kiko recognize, lakini sio tu recognize na accredited katika university katika nchi hiyo. Unahitaji kujua pia kwamba chuo hiki je, Tanzania nani anakitambua? Lakini not only that, kuna wale wazazi ambao wanapenda kukutana na vyuo moja kwa moja, kwa sababu ndani ya mabanda haya ama ya maonyesho ya Sabasaba vyuo vikuu kutoka nje vimo ndani ya ofisi zetu. Kwa hiyo mwanafunzi anayetaka kuchagua kozi yoyote humu ndani ataipata moja kwa moja. Mzazi anayetaka kuuliza na ana wasiwasi wowote kuhusiana na mwanaye anapokuwa nje ya nchi, ndani ya maonesho ya Sabasaba katika ofisi za Global Education Link anaweza kuuliza na akapewa straightforward answer kutokea kwa mwakilishi moja kwa moja kutoka chuoni. Lakini pia kuna Wachina wamekuwa hapa katika nchi ya China, wamekuja universities. Kuna zile kozi mbalimbali ambazo bado nchini zinawezekana hazipatikani kwa 100%. Lakini tu not only that, kuna vyuo vikuu katika masomo ya afya na masomo ya sayansi ya engineer. End of the day, nafasi zipo, vyuo vikuu vipo, lakini inawezekana hakuna nafasi za kutosha, na wazazi wanahitaji kupata uhakika wa kwamba je, kesho kutwa matokeo ya kidato cha sita yatakapotoka, is it possible mtoto wake akawa na guarantee ya kozi anayotaka kwenda kusoma? Kwa mimi tu niseme maonesho ya Sabasaba ya mwaka 2017 yamekuwa yako very okay na we are very happy, na mfahamu tu wa Tanzania kwamba Global Education Link hatuko kwa ajili ya maonesho. Hizi ndio ofisi zetu za kudumu kwa miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo sisi Global Education Link katika maonesho haya Sabasaba kuna mambo mawili. Kwanza tuna exhibit, kwa maana ni kama exhibitor, lakini cha pili sisi ndio ofisi yetu. Kwa mzazi anapokuja, ukiona unatakiwa mwanafunzi kuja, unataka kupata career counseling and guidance, njoo, beba matokeo ya kidato cha 4, beba matokeo ya college. Wewe ni mwanafunzi unataka kwenda kusoma certificate ama diploma nje ya nchi, njoo. Unataka certificate ama unataka hata level ya PhD, njoo humu ndani. Nafasi hizo tuna kozi zaidi ya 500 humu ndani. Tuna university zilizo recognize zaidi ya 100 zimo humu ndani. Lakini not only that, tuna staff katika ofisi za Sabasaba zaidi ya staff 40 wapo kwa ajili ya kuwasaidia wazazi. Kwa mimi tu niseme kwamba niwakaribishe Watanzania na wa understand kwamba service yoyote wanaoihitaji. Mzazi una hofu kwamba mwanao utakuwa na uhakika upi juu ya malezi yake kule, tuna department maalumu hapa. Nani atamshauri kijana wako juu ya kozi ya kuchukua? Tuna department maalumu humu ndani. Kijana wako swala la visa, hata kama hukuwa umeanza kuprocess kwa kupitia Global, swala la visa, kijana wako njoo hapa Sabasaba. Kuna department maalumu kuhusiana na visa. Lakini not only that, kuna swala la monitoring. Je, mtoto akiugua akiwa nje, swala la health insurance akiwa nje, malezi kwa ujumla. Yani ukifika maonesho ya Sabasaba kuna department maalumu juu ya hivi vitu. Una maswali yako ya kujiuliza ambao hujawahi kupata majibu, na ndio hofu kubwa ulionayo. Wazazi, majibu ya maswali yenu Global Education Link tunayo. Swala la nafasi, labda tu mimi niwaondoe hofu kabisa wazazi. Kwanza, hakuna atakayeweza kukuambia nafasi zimeisha sasa hivi, hasa kwa kijana wa kidato cha sita, kwa sababu nafasi zitaishaje ikiwa kama hata final examination result hazijatoka? Lakini preparation ya mapema ni jambo la msingi sana. Kwa mfano, ninashauri wazazi waje kwa wakati huu, Wa process hizi admission watapewa condition offer ili ndani ya siku 10 15 matokeo Wizara ya Elimu imetoa, inakuta mtoto alikwisha pata guarantee ya kupata chuo, amekwisha pata guarantee ya kozi anayotaka kwenda kusoma, na amekwisha jiridhisha na uhakiki, je, hicho chuo anachotaka mtoto kwenda kinatambulika? Lakini not only that, kuna universities na scholarship. Je, amepata hizo scholarship? This is the time. Kwa vijana, naombeni mje, kutaneni na university hizi zilizoko hapa Tanzania, zimo ndani ya maonesho ya viwanja vya Sabasaba, na wote ukiingia tu katika banda linalosema Global Education Link. Na niwaambie wazazi, mnataka kujua Global Education Link iko wapi? Yaani wewe ukiingia katika viwanja vya Sabasaba, uliza kuanzia getini, kama utaona kuna security, Global iko wapi? Global ni banda kubwa ambalo linajionyesha na ni baada tu ya ofisi za mamlaka ya biashara ya maendeleo ya Tanzania, yani TanTrade. Utapataje uhakika juu ya mambo haya? Uhakika juu ya nini? Ikiwa machafuko yametokea nje ya nchi ya mwanao, solution yake ni Global. Hatupeleki mtoto nje bila kumregister katika ubalozi wa Tanzania over there, na tuna modality ya kujua ni jinsi gani machafuko yametokea katika nchi ya watu ili tuweze kumsaidia Mtanzania huyo. Kwa hiyo assurance hiyo, kama mzazi ndio wasiwasi, solution yake ni sisi. Lakini la pili, scholarship zinapatikana na taratibu zake zikoje? Tuna scholarship za 100%. Wanafunzi tunataka wenye good performance ili tuwape scholarship hizi. Kuna 50%, 70%, 20% ya gharama za scholarship. Lakini na wewe kama una scholarship yako huko ambao haikupitia Global Education Link, hebu njoo nayo tukupe maelekezo hiyo scholarship ni ya aina gani, ili usije ukajikuta mwaka unaofuata unajikuta mzazi anajua analipiwa ada miaka yote na kumbe kulikuwa kuna condition, halafu mkapata matatizo. Lakini jambo la tatu, fedha za kumtumia mwanangu ziko salama kwa wakati gani? Utaratibu wa aina hiyo utapata assurance ndani ya mabanda ya Global Education Link, jinsi gani ya uhakika kwamba fedha yako unayoilipa ili iende kwa university ya nje, basi 100% inakuwa ni salama na inafika kwa wakati. Lakini kuna swala ni mahudhurio ya mwanangu darasani. Mzazi anataka kujiuliza atajuaje sasa? Global Education Link ina mfumo maalum, either ni wa message ama ni wa kitu kinaitwa portal. Mwanafunzi na mzazi anapewa password na username. Muda wowote kwenye simu yako ya mkononi una uwezo wa kujua maendeleo ya mwanao anapokuwa nje ya nchi. Mfumo huo njoo katika maonesho ya Sabasaba tutakuonyesha. Lakini nitawezaje kupata mkataba wa uhakika? Global Education Link inaposema tu nimeconfirm kukupa nafasi ya kwenda university ya nje, utasaini mkataba wenye kuonyesha majukumu ya Global ni yapi na majukumu ya mzazi ni yapi. Utagongwa mkataba huo na mwanasheria, na swala la mkataba ni soon baada tu ya kuwa umeilipia gharama ya faili hapa na kuconfirm unataka kwenda wapi. Kwa hiyo huna haja ya kupeleka mtoto nje kwa maneno ya kuambiwa. Peleka mtoto nje kwa mkataba maalumu. Global Education Link, mikataba hiyo ipo hapa ndani. Lakini wazazi wanashiriki vipi katika malezi ya wanafunzi wao wakiwa masomoni? Global Education Link ina umoja wa wazazi ambao wamejikusanya wenyewe, unaitwa GELPA, Global Education Link Parents Association. Kwa umoja huu wazazi wana haki at any time ya kukutana na vyuo vikuu vinavyokuwa watoto wao wako nje na wakavihoji maswali vyuo vikuu hivyo, swali lolote wakiwa Tanzania, na vyuo vikuu vikawapa garanti juu ya uhakika wa malezi ya watoto wao wakiwa nje. Wakati mwingine unaweza ukapeleka mtoto chuo kikuu, alafu chuo kikuu hakitaki kumbana mtoto kwa sababu kinataka kufanya biashara. Lakini wazazi wanaopitisha watoto Global Education Link wako rigid, hawataki watoto ambao wataenda kula bata katika nchi za watu. Wazazi wana sweat, wazazi wanaumia, wanatafuta hii pesa kwa shida. Alafu leo unaambiwa mtoto wako anashinda klabu usiku na mchana. Leo unaambiwa mtoto wako ndio amekuwa dalali wa kwenda Guangzhou ama wa kwenda sijui wapi kufanya biashara. Leo mtoto wako unaambiwa ndio mkalimani, eti anapewa $100. Wakati mzazi hulali, mzazi unahangaika, you are struggle kwa kujua unampa mtoto wako elimu iliyo bora ili ije kesho na kesho kutwa imfae katika maisha yako. Lakini kuna maagenti wengine unaokutana nao upande wa pili, wanambeba mtoto na kumwambia kuna ajira hapa. Wazazi hawapeleki watoto wakaajiriwe, wazazi wanapeleka watoto wakasome. Assurance hiyo katika nchi hii, Global Education Link, kama unataka umpeleka mtoto nje na kuepuka haya matatizo mbalimbali ambayo tunayasikia na ndio yanayoharibu wa Tanzania nje ya nchi, tunakupa guarantee, ni sisi ndo tunawalea.
Na mengine mengi ambayo wakifika katika mabanda haya wataona.
Kwa jina naitwa Amani Ringo na nakaa Kawe, nasoma India. Nimeenda India mwaka uliopita. Nimemaliza mwaka wa kwanza na nasoma computer science and engineering diploma, lakini yeah. Hapana, siku zinavyoenda na ninavyokuwa exposed kwenye mambo mengine, unajua biashara nini, kompyuta, ninavyoendelea kusoma nikaona tu huu hapa ndo sehemu ya kwenda. Mwenyewe nikawa na interest nayo, nikawa nasoma, najiandaa kwa hivyo vitu. Kwanza unajua nilienda pale na kichwa nilijua kwamba naenda kusoma, unajua nini, lakini mazingira ndo yalinipa shida kidogo. Nivyo nani, so yani ni pazuri, ndio ni pazuri, lakini sio kama nilivyotegemea mimi. Lakini nilipazoea nini, kile siku ninavyoenda nilipazoea. Yani lifestyle ya pale ni wewe tu, ni wewe tu. Yani kila mtu ana different lifestyle zao. Kwa hiyo ni wewe tu, yani ni kama wewe, kama umeshazoea kuvaa hivi utavaa hivi. Kama umezoea kuvaa yani formal, utakuta watu nao wamevaa formal. Yani ni wewe mwenyewe, ni una decide. Nilipofika India mara ya kwanza sikujua kwamba hairuhusiwi kula nyama ya ng'ombe. Na nilikuwa sioni kama wanauza nyama ya ng'ombe, kwa hiyo najua hiyo ilinuma kidogo. Lakini haina shida, haina shida kwa sababu tunakula kuku nini, samaki zipo, mbuzi. Kwa hiyo haina shida, sio mbaya sana. Kile chuo kinabana wasichana sana ninavyoona. Yaani wasichana lazima waingie kwenye vyumba vyao nani by saa 12 jioni. Hapo ndo wanapobana. Wasichana wanabana sana kule. Na wavulana unajua kuna ile inabidi uombe ruhusa kutoka. Yaani kama una nani, kama unataka kutoka yani usiku nini, inabidi uombe ruhusa. Kuna ruhusa maalum inabidi uombe, chuo kitakupa. Wanaweza kukupa wasikupe. Kwa hiyo kuna hilo. Kama mwanafunzi akifeli, hamna cha kuficha. Global Education Link watawapa nani matokeo wazazi wako, kwa sababu na wao wanapata matokeo yako. Kwa hiyo wao wakishapata tu wanapelekea wazazi.